Sema Bwana unapomuita, hakika atakusikia. Nawe omba,
Praise God. Ambia jirani aliye kando yako, nipe nafasi ya kumwimbia Mungu. Haya, makofi mazuri kwa Yesu. Sifu Bwana. Sifu Bwana. Sifu Bwana.
Ametenda maajabu.
Sifu Bwana. Sifu Bwana.
In front of you is Sunday School ready to present songs and memory verse. Welcome. Our verse comes from the book of Romans chapter 10 verse 13. Says, those who call the name of the Lord shall be saved. I want to present for you a song. My God is awesome. He can move mountains, leave me in the valley, hide me from the rain. My God is awesome. He can move mountains, keep me in the valley, hide me from the rain. My God is awesome. He can move mountains, keep me in the valley, hide me from the rain. Awesome, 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 awesome. Once more. My name is Leila and I'm going to present a song. God is a good God. Yes, He is. God is a good shepherd. Yes, He is. He lifts me up, up, up. He turns me round. He lifts my feet and then I shout. God is a loving God. Yes, He is. God is a good shepherd. Yes, He is. He lifts me up, up, up. He turns me round. He lifts my feet and then I shout. And then I shout. God is a merciful God. Yes, He is. God is a good shepherd. Yes, He is. He lifts me up, up, up. He turns me round. He lifts my feet and then I
Thank you. Wapigieni makofi.
Praise God. Kanisa ambalo halina watoto halina nini? Eh? Kanisa ambalo halina watoto halina nini?
Haina kesho.
Haina kesho. So hawa ndio kesho yetu. Acha tuone wako na nini.
Praise God. Praise God once more. In front of you is Sunday school, grade 5 to 8, ready to present songs, memory verse, and the names of Jesus. Thank you.
Praise God. My name is Regan and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Psalms chapter 34 verse 14. It says, "Turn away from sins and do good. Strive for peace with all your heart." Thank you.
Praise God. Praise God once more. My name is Ryan Maina and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Luke chapter 1 verse 37. It says, "For there is nothing that God cannot do."
Praise God. Praise God again. My name is Ivan and I have a memory verse. John chapter 3 verse 16, it says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have an everlasting life." Thank you.
Praise God. Amen. Praise God once more. Amen. Praise God. Amen. Praise God once more. Amen. My name is Joaquim Morangeri and I have a memory verse. Psalms 139 verse 4, it says, "I praise you, Lord, because I am fearfully and wonderfully made." Thank you.
Praise God. Praise God once more. Amen. Today's verse comes from Leviticus 20. It says, "The Lord told Moses to say to the people of Israel, any of you or forgiven living among you who gives any of his or her children to be used in the worship of God, mother child, shall be stoned to death by the whole community." Praise God. Amen. That means we should obey God only. And praise God. Emmanuel, God with us.
Jehovah Ra, my shepherd. Jehovah Nissi, my banner. Jehovah Rapha, my healer. Jehovah Adonai, my master. Jehovah Elohim, the great one. Jehovah Yahweh, Jehovah God. Jehovah Shalom, Prince of Peace. Jehovah Shammah, God is there. Jehovah Shaddai, God Almighty. Jehovah Elyon, God everlasting God. Jehovah Jireh, my provider. Jehovah Sabaoth, God of hosts.
Matthew, Mark, Luke, and John, Acts and Romans, 1st and 2nd Corinthians, Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians, 1st and 2nd Thessalonians, 1st and 2nd Timothy, Titus, Philemon, Hebrews, and James, 1st and 2nd Peter, 1st and 2nd John, Daniel, and Judah, the last Revelation. Elohim Adonai Shaddai, Jehovah Jireh, and friend, you're the fire in the burning bush, you consume our trust and fears. Elohim Adonai Shaddai, Jehovah Jireh, provider and friend, you're the fire in the burning bush, you consume our trust and fears. You consume our trust and fears. You consume all my trust and fears.
Praise God. Wamejaribu. Tumeona hata tukitumwa Bible exposure tutakuwa washindi. Si ndio? If they know all the words of Jesus, zile majina alikuwa anaitwa, majina za nguvu, sababu hatuna mwingine ambaye ako na majina ya nguvu kama huyu Yesu. Na ndio tunaambiwa whenever we call the names of the Lord when we are in trouble, anatujibu. Mbarikiwe sana.
Amen. To be here. The team that you are with. Rachel, Michael, Andre. Bwana asifiwe. You see, they are worshippers. Now we're going to worship God with one song. The Bible says, "Let the little children come to me." Bwana asifiwe. And even as the other kids were presenting, I remember there was a verse nilifunzwa nikiwa class 2. 2 Thessalonians chapter 3 verse 10. Whoever refuses to work is not allowed to eat, and I've never forgotten. So one thing is when they are taught when they are small, it sticks. Bwana asifiwe. So there's a lot that is happening. Do you know the Islams wanaanzanga kufunza watoto wao wakiwa wadogo kabisa.
There's no time wanafikanga wanasema huyu ni mdogo hawezi funzwa, hata tungoje afike hii age ndio afunzwe. They start instilling their Quran mapema. Bwana asifiwe. So why don't we even start instilling that same discipline into our children? Bwana asifiwe. And then you'll be blessed.
God is good and all the time. My name is Shanik, and we are going to present a song. The title of the song is Be My Way. Be my way, be my way. Be my way, be my way. Be my way, be my way.
Be my way, be my Jesus, be my way.
Be my way, be my way.
Be my way.
Be my way, be my way.
Be my way.
Be my way, be my way.
Be my way, Lord Jesus, be my way.
Be my way, be my way.
Be my way.
Be my way, be my way.
Be my way.
Be my way.
Be my way, Lord Jesus, be my way.
I love you, Jesus. You are my Savior. You are my hope.
Lord Jesus, be my way.
I love you, Jesus. You are my Savior. You are my hope.
Lord Jesus, be my way.
I love you, Jesus. You are my Savior. You are my hope.
Lord Jesus, be my way.
Be my way, be my way. Be my way, be my way. Be my way, be my way.
Be my way, Lord Jesus, be my way.
Be my way, be my way. Be my way, be my way. Be my way, be my way.
Be my way, Lord Jesus, be my way.
Msichana huyu mbele zako siku hii ya leo Purity, nikiomba ya kwamba Bwana ukaweze kumtumia kwa njia kubwa katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa mpango wote wa shetani na roho wote wa uoga katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Roho wako Mtakatifu Bwana akaweze kumuongoza, akaweze kumsaidia Bwana anapoleta neno la siku ya leo. Ninaomba ya kwamba Bwana ukanene naye mfalme wa ajabu, na ili Bwana tukaweze kupokea neno lako vile ambavyo Bwana ulikuwa umepanga. Na muombea mafuta mabichi asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana, hiki ndio chombo ambao Bwana umechagua siku ya leo. Naomba ya kwamba Bwana ukaweze kukitumia ipasavyo, nazo sifa na utukufu ni zako Bwana. Tunapokaa chini kusikia neno lako, naomba ya kwamba Bwana ukaweze kufungua masikio yetu, na ili Bwana tukasikie matakwa yako siku ya leo, nazo sifa na utukufu ni zako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru.
Praise God, Church. Amen. Praise God again. Amen. My name is Purity Njoki and I'm going to preach the word of God for you today. The topic of today is about faith. And first of all, we are going to look at what is faith.
Anybody that knows can just raise your hand. To me, faith is believing in something you can't see or touch. For example, we look in the book of Luke chapter 17 verse 5 to 6. This is where the disciples of God talk to him. It says that the apostles said to the Lord, "Make our faith greater." The Lord answered, "If you had faith as big as mustard seed, you could say this to the mulberry tree, 'Pull yourself up by the roots and you plant yourself in the sea,' and it would obey you." These are some of the people who had faith in God in the Bible. Number one is David. David was known as the man after God's heart. That is true. And it takes us in the book of 1 Samuel chapter 17 verse 45. This tells us that David answered, "You are coming against me with sword, spear, and javelin, but I come against you in the name of the Lord Almighty, the Lord of Israel armies, which you have defied." When David was fighting Goliath, he looked at the size of his God, not the giant before him. So this tells us it doesn't matter the challenge you pass through life or how difficult it is in life. And you should always trust in God. And don't look at the storm, look at him. We also see that Peter sank when he looked at the storm, not at Jesus. But when he was looking at him, he was focusing and walking on water as Jesus Christ. So we should always look at God, not the challenge that you are facing. Number two is the woman who bled for 12 years. In the book of Matthew chapter 9, verse 21 to 22, it says, she said to herself, if only I touch his cloak, I will get well. Jesus turned around and saw her and said, "Courage, my daughter, your faith made you well." At that very moment, the woman became well. The woman got healed because she believed that by touching the cloak of Jesus Christ, she will be healed. That was a faith that healed her, not Jesus Christ, because Jesus used to tell people when he healed them, he used to tell them, "Get up and walk, your faith has healed you." You can see that those people believed and they had faith in God, and that is what made them get well and get healed. So even Abraham, known as the man who had faith in the Bible, he was the father of all nations. He believed in God and sacrificed. He believed, he had faith in God enough to sacrifice his own son, which he believed God is the one who gave him his son. So even when he gave it to him, he would give him another one. So he didn't complain about God, oh, this is my only son. He didn't complain about that. Plus, we also see that when he was told to leave his land and go to the land that he didn't know, he didn't ask God that, oh, where am I going? He just obeyed and went, believing that God will lead him, guide him, and protect him in his way. And wherever he's going, he will arrive safely. And he also lived the gods that he used to worship. He's the only man in his land that was worshiping the true God that we know right now. So that tells us, in this life, if you want to succeed, don't look at yourself, the challenges that you are passing through, but just look at God and trust Him, because He knows the plans that He has for you.
Your future and your tomorrow. This also teaches us that we should never doubt God. We should trust the process. And remember that faith without action is dead.
Amen. Ametufunza kuhusu imani, si ndio? Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni kumwaminia Mungu mambo ambayo unaona ni magumu katika maisha yako. You see, when you know that unaweza fanya kitu, hapo hakuna imani inatumika. Lakini wakati unajua ya kwamba hili jambo ni gumu kwangu, I cannot do this. Now faith steps in. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ametukumbusha kuhusu Goliath na David. Na akatuambia ya kwamba hakuangalia ukubwa wa Goliath, lakini aliangalia ukubwa wa Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba David alikuwa kijana mdogo. Kwa hivyo angeangalia Goliath angekuwa discouraged kwa sababu alikuwa mkubwa, alikuwa kijitu. Biblia inasema ya kwamba alikuwa jitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Daudi alijua ya kwamba Mungu wake ni mkubwa kuliko Goliath. Bwana Yesu asifiwe. Nasi siku ya leo, our God is bigger than our problems. Our God is bigger than our storms. Bwana Yesu asifiwe. Tunaabudu Mungu ambaye ni mkubwa kuliko mambo ambayo tunapitia. Praise the name of the Lord. Na si hili ni neno la kututia moyo siku ya leo. Kwa hivyo haijalishi mambo ambayo tunapitia, tukaweze kumtazama Yesu. Na ametukumbusha ya kwamba Peter, wakati Yesu alimwambia ya kwamba njoo, kwa sababu alikuwa anamtazama Yesu, alikuwa anapita juu ya maji. But the moment alianza kuona ni kama akatoa macho yake kwa Yesu, akaanza kuzama. Bwana Yesu asifiwe. So inatuambia ya kwamba siku ya leo, let us fix our eyes on Christ. Tukaweze kumwangalia Yesu. Tuache kuangalia mambo ambayo tunaona ni kama hayawezekani. Tukaanza kuangalia, tuache kuangalia tunatembea kwa maji aje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukaweza kumtazama Yesu ambaye ametuita. Praise the name of the Lord. Tukaweza kumtazama Yesu ambaye ametuita. Ambia jirani yako, inua imani yako asubuhi ya leo. Haijalishi yale ambayo unapitia, our God is bigger than our problems. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi hiyo shida ambayo unapitia, umeteseka miaka mingapi. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi how many years umeteseka siku ya leo. Lakini kama mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na damu, ambaye alikuwa na imani kubwa, akasema, if only I can touch the hem of his garment. Bwana Yesu asifiwe. Hakuhitaji mtu wa kumpeleka kwa Yesu, hakuwa anahitaji any introduction, hata hakuwa anataka Yesu amguze. Alisema tu kama tunaweza guza pindo la nguo yake, najua ya kwamba nitapata uponyaji wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nasi siku ya leo Yesu yuko pamoja nasi, anataka tu tukainue imani yetu kwa mambo ambayo inatusumbua, kwa mambo ambayo tunaona ni magumu katika maisha yetu. Tumwambie Bwana ya kwamba siku ya leo na kuaminia maisha yangu, siku ya leo na kuaminia familia yangu, siku ya leo shule zinaenda kufunguliwa, I don't know what to do, but God, I choose to trust you. Simama kwa miguu yako asubuhi ya leo. It is very simple, but it was a very powerful message. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kinywa chako, ambia Bwana, I choose to trust you. Bwana, I choose to trust you leo. Sijui mambo itaenda namna gani, but siku ya leo Bwana, ninakuaminia maisha yangu. Siku ya leo Bwana, ninakuaminia maisha ya watoto wangu. Siku ya leo Yesu, ninakuaminia mume wangu, ninakuaminia mke wangu.
Ninakuaminia nchi yetu ya Kenya. Ninajua ya kwamba unatenda mambo ambayo ni makuu hata kuliko fikira zetu. Unatenda mambo ambayo kwa mtazamo ya mwanadamu hayawezi kutendeka. But God, when you step in, it becomes easier for us. Wakati Bwana unaingilia hali zetu asubuhi ya leo, inakuwa rahisi katika maisha yetu. Ambia Bwana ya kwamba ninakuamini siku ya leo. Bwana, nimechagua kukuamini siku ya leo. Nimechagua kuinua imani yangu siku ya leo. Nimechagua kukutazamia siku ya leo. Nimechagua kuaminia maisha yangu na maisha ya watoto wangu siku ya leo. Bwana, siwezi peke yangu, but Lord, I choose to trust in you. Ninaamua kukuamini asubuhi ya leo kama vile Daudi alivyokuamini ya kwamba Bwana unaweza kuondoa lile jitu ambalo lilikuwa limetukana wana wa Israeli, ambao lilikuwa linatoka na wote wanakimbia, lakini Daudi akaamua kukuamini na ukatenda mambo ya ajabu. Nami siku ya leo Bwana, ni kama Daudi ninaamua kukuamini. Majitu yote ambayo iko katika maisha yangu, God, you are coming to deal with them this morning katika jina la Yesu Kristo. Bwana, unakuja kuleta ushindi katika maisha yangu siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi ni majitu mangapi ambayo iko katika maisha yako asubuhi ya leo, haijalishi uko na shida kiasi gani, haijalishi umemngojea Bwana kwa miaka mingapi, lakini inua imani yako siku ya leo. Raise your faith today ya kwamba Bwana anaweza yote asubuhi ya leo. Lord, we choose to trust in you, Jehovah. Shatara mama mama zekerebozi. Rema mama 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 zekerebozai. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine.
Ningetaka tukaweze kuamini kwa pamoja, tukaweze kuinua mikono yetu mbele za Bwana na tukaweze kuamini ya kwamba yale mambo tumekuwa tukiomba na yale mambo ambayo tumeona ni kama jitu katika maisha yetu, ya kwamba Bwana anaweza kutenda hata zaidi ya vile ambavyo tumeomba. Bwana anaweza kutenda hata zaidi ya matamanio ya mioyo yetu, ya kwamba kwetu siku ya leo ni kumwamini Bwana, ni kumwamini kwa mioyo yetu yote na kutoa shaka katika mioyo yetu na kujua ya kwamba tuko na Mungu ambaye ni mkubwa, tuko na Mungu ambaye anaweza kutenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kutenda siku ya leo. Mambo ambayo umejaribu kwa nguvu zako na haijawezekana, tuko na Mungu ambaye anaweza siku ya leo. Mungu wetu na Baba yetu, tunasongea kwenye kiti chako cha rehema adhuhuri ya leo.
Huru.